Yes, bana mambo vipi? Jambo na karibu Media, kituo chako bora hujasogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zitakuwa na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma hii ni baada ya bwana mkubwa chawa bwana mkubwa Diamondplatnumz, hapa namzungumzia Baba Levo ambaye alikuwa na trend sana siku za hivi karibuni, na hii ni kutokana na taarifa ambazo zilikuwa zinaenea kwa mitandao ya kijamii kwamba bwana mkubwa huyu bwana alishushwa kipigo na baby mama wake Mama Ruby bwana. Sasa baada ya taarifa hizo kusambaa, tunaona siku ya leo kwa mitandao mbalimbali ya kijamii kumekuwa kukiandika taarifa ambazo zikimhusu bwana mkubwa Baba Levo bwana akimchana makavu ndugu yetu Alikiba ambaye anadai ya kwamba yeye ndo CEO wa hapa nazungumzia Clown FM, kwa maana kwamba Clown Media, kwa maana ya Clown FM pamoja na Clown TV ambazo ziliripotiwa kueleza kwamba bwana mkubwa Alikiba ndo mmiliki halali wa hiyo media inayojulikana kwa jina la Crown Media. Sasa kulikuwa kuna maneno mengi ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii yakimhusu bwana mkubwa Baba Levo kumchana makavu bwana mkubwa Alikiba kusema kwamba hii Crown Media kwamba sio ya kwake bana, kumekuwa na mtu ambaye akiendesha hii Crown Media. Kwa hiyo bwana mkubwa Alikiba amekuwa ni mtu ambaye kama vile kimvuli hivi ambacho kinatengeneza katika swala zima la kuendesha hii media, lakini ukweli ni kwamba hii media bana sio ya kwake. Ukawa na maneno mengi kwa mitandao ya kijamii kuhisi kwamba media inamilikiwa na bwana mkubwa Kusaga, lakini wengine wakizungumza kusema kwamba hii media bana inamilikiwa na bwana mkubwa Salim Kikeke, na hii ni kutokana na taarifa ambazo zilikuwa zinamuonesha bwana mkubwa Salim Kikeke akiwa ni mmoja ya waandishi wa habari ambao wamefika kwa mara ya kwanza kwenye studio za Clown Media na kusema kwamba alikuwa kama vile akikagua kagua. Kwa hiyo baada ya yale ambayo alikuwa anaonekana, ikaonekana kwamba hii Clown Media bwana mkubwa Alikiba bwana sio ya kwake bwana, ni media ya bwana mkubwa Salim Kikeke. Kwa hiyo amekuwa akijivika tu vazi ambalo kama vile sio la kweli kwa bwana mkubwa Alikiba, kwa maana kwamba hiyo media ilionekana kwamba sio ya kwake, na wengine walihisi kwamba huenda ikawa labda ni ya bwana mkubwa Kusaga ambaye alikuwa na umiliki kwa bwana mkubwa Diamondplatnumz, baada ya taarifa ambazo zilikuwa zimesambazwa na wanadada Mange Kimambi kusema kwamba Kusaga amekuwa ni mtu ambaye sasa hivi kama vile ana mgogoro na bwana mkubwa Diamond, na ndio maana akaamua invest kwa bwana mkubwa Alikiba na kusema kwamba hii media, kwa maana kwamba Clown Media ya bwana mkubwa Alikiba bwana amejivika tu vazi, lakini ukweli ni kwamba bwana mkubwa Kusaga alikuwa ana hisa pale Crown Media. Sasa maneno haya ambayo alikuwa amesambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii yalikuwa yametokana na bwana mkubwa Baba Levo kuachana makavu wale wote ambao hawafahamu juu ya umiliki sahihi wa hiyo Crown Media bwana mkubwa Alikiba ya kwamba sio wa kwake. Sasa watu walimrushia maneno mengi sana bwana mkubwa Baba Levo na kumwambia kwamba ametumwa na Diamond ili aweze kuizalisha media bwana mkubwa Alikiba. Ukweli ni kwamba hii media watu wote wanatambua ya kwamba ni media bwana mkubwa Alikiba. Sasa kwa maneno ambayo amekuwa akiyazungumza bwana mkubwa Baba Levo, wengi wamesema kwamba huenda ikawa labda ametumwa na bwana mkubwa Diamondplatnumz kuja kumchafua ndugu yetu Alikiba, lengo na nia swala zima la kumpoteza, kwa sababu wao wana media inajulikana kwa jina la Wasafi Media. Kwa hiyo huenda ikawa labda utambulisho wa Crown Media ukaifubaza hii Wasafi Media, ndio hicho ambacho kilipotiwa kueleza kwamba ndugu yetu Diamond amekuwa akitengeneza mazingira ya kumtuma bwana mkubwa Baba Levo amchafue ndugu yetu Alikiba ili watu waone kwamba hii media sio bwana mkubwa Alikiba, waendelee kufuatilia Wasafi Media. Kwa hiyo maneno haya ndio aliyozungumza baadhi ya mashabiki juu hiki ambacho amekizungumza bwana mkubwa Baba Levo na kumtaka ya kwamba aache mara moja tabia zake za kumdhalilisha bwana mkubwa Alikiba, kwa maana kwamba wao wote wanaamini ya kwamba hii media ni ya bwana mkubwa Alikiba. Kwa hiyo hata wiki kadhaa zilizopita tuliona bwana mkubwa Diamond alisifia kusema kwamba ni kweli Crown Media ni ya bwana mkubwa Alikiba na kusema kwamba anampongeza juu ya uamuzi ambao alifanya, na Diamond kusema kwamba yeye sio sababu ambayo ilipelekea kusababisha bwana mkubwa Alikiba kufungua media, kwa sababu wasanii wengi wamekuwa ni watu ambao wana ndoto ya kufungua media bila kumwangalia mtu yoyote. Kwa hiyo Alikiba alifungua hiyo media kwa mawazo yake binafsi na uwekezaji wake binafsi, na ukweli ni kwamba media bwana ni biashara bora sana kwa upande wetu sisi wasanii, kwa sababu ina mchango mkubwa sana kutengeneza mazingira ya kukuza vipaji vya baadhi ya wasanii. Haya maneno ambayo alizungumza bwana mkubwa Diamond kumsifia ndugu yetu Alikiba wiki kadhaa zilizopita, na hii ni kutokana na taarifa ambazo zilikuwa zinaenea kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba Diamond bwana akiwa akimtuma bwana mkubwa Baba Levo ili kumchafua ndugu yetu Alikiba, kuonekana kwamba hii media sio ya kwake, mbadala wake ni media ambayo inamilikiwa na watu ambao wataja bwana mkubwa Baba Levo, ikiwemo bwana mkubwa Kusaga, ikiwemo ndugu yetu Salim Kikeke na watu wengine wengine ambao waliwazungumzia bwana mkubwa Baba Levo kusema kwamba baadhi ya Waarabu nao pia wamekuwa wakiinvest kwenye Crown Media bwana mkubwa Alikiba. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa kina trend sana. Kwa hiyo Diamond baada ya kujisafisha bana, ikaonekana kwamba hana shida tena na bwana mkubwa Alikiba, lakini ukweli ni kwamba watu walisema kwamba Diamond ni snitch tu. Ukweli ni kwamba yeye ndo anamtuma bwana mkubwa Baba Levo aweze kumchafua ndugu yetu Alikiba kwa mitandao ya kijamii, kuonekana kwamba hii Crown Media, kwa maana kwamba Crown FM pamoja Na Crown TV sio vya bwana mkubwa Alikiba, bali kuna kibosi ambaye anaendesha hiyo media. Sasa siku ya leo bwana, kwenye moja interview ambayo ameifanya bwana mkubwa Baba Levo, amewasanua watu makavu kuambia kwamba yale ambayo alikuwa anayazungumza juu ya umiliki sahihi wa Crown Media bwana mkubwa Alikiba mlikuwa mkinibishia, lakini ukweli ni kwamba hii Crown Media sio ya bwana mkubwa Alikiba. Ukitaka kuamini hilo, nenda kwenye ukurasa rasmi wa bwana mkubwa Aidan Sefu, nenda ukaangalie neno ambalo ameliandika, kwa maana kwamba CEO wa Crown Media, kwa maana kwamba Crown FM pamoja na Crown TV umiliki halali ni wa nani? Kwa maana kwamba ukienda kwenye ukurasa rasmi wa Instagram wa bwana mkubwa Aidan Sefu utaona ameandika CEO wa Crown FM pamoja na Crown TV, kwa maana kwamba hiyo Crown Media ambayo anaizungumzia bwana mkubwa Alikiba ya kwamba ni ya kwake, kumbe umiliki sahihi sio wa bwana mkubwa Alikiba, kwa maana kwamba ni umiliki wa bwana mkubwa Aidan Sefu, na ndio maana ameamua kuweka wazi kusema kwamba umiliki sahihi wa hiyo Crown Media, kwa maana kwamba CEO wa Crown Media ni bwana mkubwa Aidan Sefu. Haya maneno ambayo amezungumza bwana mkubwa Baba Levo kuweka wazi wale wote ambao wamekuwa wakikaa bila kuamini kwamba hii media sio amini ni ya bwana mkubwa Alikiba na wala sio ya mtu yoyote. Sasa kwa hiki ambacho alikiandika bwana mkubwa Aidan Sefu kusema kwamba yeye ndo CEO wa Crown Media, dhahiri shahiri ya kwamba hii Crown Media sio ya bwana mkubwa Alikiba. Kwa hiyo kwa wale ambao hawaamini, naomba waingie kwenye Instagram ya bwana mkubwa Aidan Sefu waende kuangalia alichokiandika kwamba yeye ndo CEO wa Crown Media. Haya maneno ambayo amezungumza bwana mkubwa Baba Levo kuachana makavu wale wote ambao hawaamini kwamba hii media sio ya bwana mkubwa Alikiba, wakiamini kwamba ni media ya Alikiba kwa maana kwamba imekuja kuleta ushindani na bwana mkubwa Diamond. Kweli ni kwamba Alikiba hana uwezo, hana pesa ya kuweza kuendesha media. Ndio maana alizungumza siku kadhaa zilizopita kwamba hataweza kuni sajili mimi kwenye redio hiyo ambayo anazungumzia kwamba ni ya kwake, kwa sababu mimi najua siri zote. Sasa anawezaje mimi kuniajiri yeye kwenye hiyo media? Labda mimi nifungue media yangu nimwajiri yeye aonekane kwamba kama mmiliki kama vile anavyofanywa hivi sasa, kwa maana kwamba Alikiba hana hiyo pesa ya kutengeneza kufungua hii media. Kuendesha media bwana sio kitu rahisi kama watu ambavyo wanadhani. Haya maneno ambayo amezungumza bwana mkubwa Baba Levo kuweka wazi juu hiki ambacho kinaendelea na kusema ya kwamba umiliki sahihi wa Crown Media sio bwana mkubwa Alikiba, bali ni bwana mkubwa Aidan Sefu ambaye anaendesha huo umiliki kwa kimya kimya na kumkabidhi bwana mkubwa Alikiba kuonekana kwamba yeye ana jina basi aendeshe hiyo Crown Media. Kweli ni kwamba Crown Media ni bwana mkubwa Aidan Sefu, yeye ndio CEO wa Crown Media. Haya maneno ambayo amezungumza bwana mkubwa Baba Levo kwenye moja interview ambayo amefanya moja kituo cha habari hapa nchini Tanzania, kuweka wazi wale wote ambao wanaamini Crown Media ni bwana mkubwa Alikiba bwana, ni kitu ambacho kina trend na kumake mijadala mingi sana kwa mitandao hiyo ya kijamii. Wewe mpenzi wa Bio Media unaungana na bwana mkubwa Baba Levo kuamini kwamba hii Crown Media sio bwana mkubwa Alikiba, kwa maana kwamba TV pamoja na radio ambazo amezizindua siku kadhaa zilizopita ni ya bwana mkubwa Aidan Sefu. Drop your comment hapo chini, tutapita nao next video. I hope mmeenjoy mafikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bana ndio mwanzo mdingile kazi ambazo kuna trend hapa Bio Media. Mwisho tunaomba ni kuendelea kusana nasi bana kwa kubonyeza na kwa subscribe, pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Kwa hiyo naomba wale ambao ni mara ya kwanza kutembelea channel yetu, kwa hiyo bonyeza neno lililoandikwa subscribe, pia turn on notification kama utapenda kuendelea kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati, kwa maana kwamba hii ni sehemu yako sahihi kwa ajili ya kupatia habari zote za mastaa ambao unawapenda ndani na nje ya nchi ya Tanzania. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Back nasi for more updates.